Basically leo na tuko hapa kuongelea kuhusu zawadi ya mshindi wa Bongo Star Search 2018. Mshindi wa Bongo Star Search 2018 tumefanya kivingine zaidi, tunatengeneza mazingira ya inshallah Mungu akipenda mshindi wa Bongo Star Search kuwa star, na tumechoka kusema kwamba mbona watu hawasikiki, hatuwaoni, mpaka watu wanafikiri labda hizo milioni 50 hatuwapi, tunawapa. So tumekuja na strategy nyingine na tumepata wadhamini ambao wameona umuhimu wa kusapoti kitu kama hicho na kutengeneza star. Thamani ya zawadi ya mshindi wa Bongo Star Search 2018 ni milioni 50 kama sikosei zaidi, lakini rasmi ni milioni 50. Tuna wadhamini wetu ambao ni Boom Pesa ambao wao watatoa milioni 20, not in cash. Watatoa milioni 5 cash siku ya fainali kwa mshindi, na watatoa milioni 15 kama we call this, kama mshindi atakuwa ambassador wao. Kwa hiyo mshindi atasaini mkataba na Boom Pesa wa mwaka mzima, ambapo kwa muda wa mwaka mzima kila mwezi mshindi wa Bongo Star Search atakuwa anapokea 1,250,000 every month kutoka Boom Pesa kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo ukiunganisha na hiyo cash money ambayo watampa siku ya fainali inakuwa ni milioni 20 na ajira. Ataongelea kuhusu hiyo issue zaidi ambaye ni mwakilishi wa Boom Pesa. Mshiriki atapata tena niseme atasainiwa na record label ambayo investment ya record label kwa mshiriki ni milioni 30. Kwa hiyo tukiweka milioni 30 na 20 kutoka kwa Boom Pesa, itakuwa ni already 50 million. Kwa hiyo record label, what they're going to do, watainvest kwa mshindi, watainvest kwa kumanage mshindi, tours, kurekodi video, mambo ya campaign zake, mambo ya social media, everything to do ya mshindi kuwa star. Of course ni biashara. Record label itakuwa na percentage katika earnings za mshindi kutokana na investment yao. Kwa hiyo watakuwa na mkataba nao kwa muda wa mwaka mzima ambavyo anaweza kurenew kama mshindi atakuwa anafanya vizuri, ambapo sisi Bongo Star Search tumemkabidhi mshindi kwa record, tutamkabidhi mshindi kwa record label kwa muda wa mwaka mzima. Sisi kama Bongo Star Search kawaida tunatakiwa na sisi tupate percentage kama mshindi atakuwa anafanya vizuri, lakini sisi tumeachia kwamba fanye na wamchukue mshindi, akifanya vizuri after one year tunaweza tukarevisit mkataba. Ndivyo inavyofanyika sehemu nyingine, lakini this time tutasign mkataba na record label na record label itasign mkataba na mshindi wa Bongo Star Search. Kwa hiyo wata invest 30 million. Out of that 30 million, sisi kama Bongo Star Search tutatoa cash money ya 10 million ambayo katika hiyo hela atapata pia mshindi na wale washindi watatu ambao watakuwa ni top 3 pia watapata amount of money ya kifutia jasho. Lakini kama nilivyosema, top 5 nzima, nafikiri mtaona baadaye kuna record labels nyingi sana zimejitokeza ambazo mtakuwa naitwa kuona wanavyosaini ile mikataba kutokana na washiriki wa mwaka huu kuwa wakali sana na watu kuona kwamba muziki ni biashara. Kwa hiyo all in all mshindi atapata almost more than 50 million. Some in cash, some in kazi. Hapa ni kazi tu. This time lazima kieleweke. Kwa hiyo hapa mwakilishi wa Boom Pesa anaweza kuelezea kidogo benefits zingine ambazo mshindi wa BSS 2018 atakazozipata.
Diana Chacha ni meneja wa masoko wa Mojabet. Mojabet ni kampuni ambayo imeleta huu mchezo wa Boom Pesa. Sisi kama Boom Pesa tumekuwa na BSS tangia mwanzoni na hivi tunakaribia ukingoni. Tumesema na baada ya kuona vipaji vyote tumeona bora tumpe mshindi pia ajira, maanake tumewaona kuanzia mwanzoni mpaka sasa hivi, tumewasoma tukaona kweli tunaweza tukapata ambassador kutoka kwa huyu mshindi. Na kama Boom Pesa tunamzawadia mshindi milioni 20, na hii milioni 20 inakuja kwenye mgawanyiko tofauti. Kama madama hapa alivyoongea kwamba siku ya finali tutagawa milioni 5 cash, na hiyo milioni iliyobaki nyingine atagaiwa kila mwezi kama vile ajira.
15.
Huyu mshindi atakuwa ambassador wetu, atazunguka nasi Tanzania nzima, atafanya matangazo, atakuwa anazunguka kwenye activation zetu, kwenye CSR zetu, kwenye events zozote za Moja Bets na Boom Pesa. Kwa hiyo hatakuwa amepotea, mtakuwa mnamuona, mtakuwa mnamsikia. Kwa hiyo mkae tu mnamsubiria, vitu vipya vinakuja.